The members of the Fourth Estate who are standing before me, distinguished ladies and gentlemen. As you are aware, our country stands at a moment of crisis. The drought we are experiencing across the nation that is the longest in the last 40 years, has led to immense food insecurity. The people of Makueni know very well how devastating this drought has been. The health and the survival of our communities is at stake. The national and the county government are already hard at work implementing interventions to address the crisis and to enact long-term measures to tackle the food insecurity once and for all. One such measure is the Thwake Dam. Once completed, Thwake Dam, Thwake Dam. Hapa kuna walimu. Unaona Thwake Dam shall ease irrigation and contribute to power generation in addition to supply of clean and drinking water. But even as we address the long term, we must urgently complement the government effort to resolve the challenges we face today. It is for this reason that on the 14th October 2022, I launched the food drive aimed at reaching out to 50,000 Kenyan families facing drought and food insecurity. So far, through the assistance of donors and people of goodwill, I have led distribution of food to over 10,000 families in Narok and Sorio in Kieni. And today we are targeting to reach 5,000 of our brothers and sisters in Makindu, Kibwezi East, and Kibwezi West. In addition to the food we brought today for wananchi, the government has donated the following: 280 bags of rice and 280 bags of beans for the schools, so that to satisfy the 464 of the needed food in our schools. Our initiative seeks to complement ongoing effort through the distribution of food, cash transfers, the drilling of boreholes from what we have already accomplished. It is clear that we have the ability to collectively make a difference. But there is still much to do, and so it is my appeal to all Kenyans of goodwill to arise to the great need of saving lives of our fellow countrymen and women. I take this opportunity to thank those who have already risen to walk with us this journey. I thank Kamili Packers once again, Kitchen and Beyond, Elgon Kenya Limited, AMS Properties, Andrew Ways Trust, Joymax Mirrors, who have all made the donations, and also the Kenya Red Cross Society, who have been invaluable in organizing the logistics. I also appreciate the intervention so far made by the government, the World Vision, National Disaster Management Authority, Kenya Red Cross again, other organizations and people of goodwill in combating the crisis of the drought in Makueni County. To conclude, I will once again call upon Kenyans to join us in this initiative. This crisis is here with us, and every helping hand make a difference. Together, we can make things better for all who are able and willing. I urge you to act in service of your fellow Kenyans. As Jesus Christ himself said over such acts of kindness in Matthew 25, verse 40, Jesus said, "Truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did it to me." Nikisimama hapa, ningetaka kutoa, na nikiona watoto wakitaabika na wakisirai shule, inaonyeshana kuna kazi ambayo tunatakikana kufanya kama serikali na kanisa. And we must hold hands together and unite to serve the people of Kenya. People have hope. People have hope and they have expectations which each one of us must meet without thinking whether they are green or white or black, they are Kambas, they are Kalenjins, or they are Luos. That is not anything that we need to consider. What we need to know, they are all Kenyans and we care about each one of them. They are creation of our God. Nyinyi wote ni viumbe vya Mungu wetu, na lazima tuwahudumie katika hii serikali.
Leo ni siku kubwa na nataka niongee machache kwa sababu leo tumekuja tufanye kitu ya maana. Thank you, Mrs. Gachagua, because you are the first state guest we have received since election. Mpigieni makofi. Na ni Mungu tu, kwa sababu hebu ona hawa watu hawa. Na hawajaona mvua for the last four seasons. Hawajaona mvua na bado wanaendelea. Sisi tulikuwa nasema, "Mwĩai nĩwe mũĩthi wakwa. Ona nesĩla ungu wa kyuu kya kĩkw'ũ." Ehe. Ndata yake nĩngiakiasya. Na mũyĩw'a nzaa mũyasya, "Kĩkombe kyakwa no kyusũĩte." That is called faith. Your Excellency, the first person to call us as county governors was the deputy president. Akatuita kwa ofisi yake. And I want to brag that I was the only one who had a report about the drought mitigation in the whole country. And the county steering group, led by NDMA, the national government, had already a schedule of 60,000 households all over Makueni, 247,000 people facing hunger in 15 wards. Na akatuambia, Riggy G akatuambia, "Nikuje niwaambie chakula inakuja." Si imekuja? And when His Excellency the President said that he's going to give food, ile chakula imekuja Makueni si chakula tu, ni chakula ya maana. Kuna ingine tulipatiana juzi juzi, jana ni juzi, mchele na maharagwe. Ĩndĩ no mũkũnĩa silikalĩ ĩno makofi. Very, very good quality food. Na mimi nashukuru tu, nimemwambia Her Excellency kwamba tumeweka mpango mupate mbegu kila ward milioni 5. Akaniuliza, "Hiyo chakula mtauza wapi?" Nikamwambia tutauzia National Cereals and Produce Board. Haraka akasema, "Niko na mpango, nitakuja tupange vile tutauza hiyo chakula mkishapanda."
Kwa hivyo mkipata mbegu, muhakikishe kwamba hiyo mbegu imepandwa. The second thing, Your Excellency, is of course water. Water agenda, the first of my agendas is water. Na maji imekuwa haba. Na tumewauliza hawa washikadau wetu, we are the only county with village clusters, maendeleo inafanywa kutoka vitongoji kila mahali. Wa prioritize maji. Hata kukinyesha wiki 3, muhakikishe kwamba tumeprioritize maji. Leo jioni ukifika, mwambie Deputy President tunataka tuongezewe maji. Mipango ya maji kama Thwake ambayo imetajwa na zingine nyingi. We have so much land. Hapa nina shamba kubwa 58 acres ambayo hao wananchi wamesema nitengeneze damu. Mkituongezea kakitu, hawa watu watapata maji. We have the largest producers of mangoes, largest in the country. And in January hapa maembe itakuwa inatembea, itakuwa nyingi kuliko watu. And all these people need is a good market. Na tutolewe brokers. Hawa brokers wamekuwa mambo ingine. These faces you see of women is the guarantee that the food you're going to give today is going to be given to the right persons. That's the guarantee. And I'm happy. Ukifika, just whisper. Na ukiwhisper, sema kyendi. Makueni twĩkĩe kyendi. Tiw'o? Au, ndio tupate chakula zaidi na watu wasikufe. Mwĩai amwĩke nesa.
Huko Kathonzweni, tunawapenda na tuko na nyinyi. Tunajua wakati wa siasa, sisi hatukuwa mlengo yenu, hatutaki kupretend. Lakini kwa sasa, nyinyi ndio mumeondoka na bibi. Ile bibi tulikuwa tunashindania, mliondoka na bibi. Na wakati mnashindania bibi na mtu akiondoka na bibi, mnashindania mwanamke na mtu anaondoka na bibi, si nyinyi wote mnafuata huyo ako na bibi? Kwa hivyo tunataka mjue, tunataka kupongeza president wetu His Excellency Samuel Ruto, mumwambie tuko nyuma yake, kwa sababu sasa nyinyi ndio mko na bibi, na kwa sababu mko na bibi, sisi tungependa kushiba na kupata maendeleo. Tumeshukuru ya kwamba mumekuja huku na chakula, lakini tungependa kuambia ya muhimu, mkiwa mnataka kupata suluhu ya mambo ya chakula ya Makueni, tuko na project kubwa ya National Thwake Dam. Na mkiwa mungependa tupate hii suluhu once and for all, tafadhali, and I'm very happy, mtusaidie tumalize Thwake Dam. Because Thwake Dam tangu ianzwe tumemaliza sasa miaka 6. Tafadhali, kwa hii wakati wa President Ruto, tungependa kuomba, can we have the water? Then hata nyinyi mtapumzika, hamtakuwa na hii kazi ya kubeba kila siku. Mtakuja hapa Makueni, mkuje tuwapatie chakula, alafu mpeleke hivyo. Sipendi kuongea sana kwa sababu nimekuja nimechelewa, lakini watu wa Makueni wangeomba hivyo. Ya mwisho, Makueni constituency tuko na less than 50 kilometers of tarmacked road. I'm still to see another constituency in this country which has less than 50 kilometers of tarmacked road. Tafadhali, wakubwa wetu. And I'm very happy ni wanawake. Hata naomba pole, nimechelewa kidogo. Nilivisit another place na watu wakanihold. Lakini I'm very happy ni wanawake, na tungewaomba kwa heshima yenu, msukume hapo mbele, muone ya kwamba Makueni constituency, kama wale watu wengine, tumepata hata na sisi more tarmacked road. Let's have Ukia Mavindini, Ukia Emali Road tarmacked. Let's have the Mavindini Road tarmacked. And tukifanyiwa hivyo, hata sisi tutasema, hii serikali kweli, nimalizie, ni sawa. Ya mwisho, nataka kuwapongeza sana sana watu wa hapa Kathonzweni na constituency kwa kunipatia hii kiti ya mbunge wa Makueni na kuwa mama wa kwanza After 60 years kupata hii kiti. Hata na nyinyi wanaume mlikuwa mmetufinya sana. Lakini kwa sababu mmetufanyia heshima ya kutupatia hii kiti, tunashukuru na tunashukuru sana. Otherwise, asanteni sana na karibuni Makueni, tuko na nyinyi. Asante.